Endelea, tuko katika sura ya 6 na tuanze pale leo mstari wake wa 13. Therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes. Hapa ndio tulikuwa siku ya Alhamisi ya kwamba mpendwa, kuna siku ambayo inaitangwa siku ya uovu. Kuna siku ambayo hutokelezea ambayo inaitwa siku ya uovu, na ndio maana ina maandiko inatuambia therefore put on the full armor of God. Na nilisema ya kwamba mpendwa, kama hakungelikuwa na vita katika maisha haya, hatungelikuwa na haja ya kupewa silaha. Usisahau mambo haya. Na maandiko pia nikasema katika haya maandiko tunayosoma in Ephesians chapter 6, utagundua ya kwamba hakuna silaha, ndugu yangu, dada yangu, ulipewa ya kulinda mgongo wako, kumaanisha ya kwamba the enemy must never see your back. Your back is not protected, brother. The enemy must never see your back. It is a confrontational battle. I say that the fight we are fighting with the powers of darkness, with the rulers of darkness, it is a confrontational battle. It is not a hide and seek battle. It is not a guerrilla war. It is a face-to-face. It is a confrontational battle. Ni vita kama ya Daudi na Goliath. It is face-to-face battle. And that is what we have been equipped for. Wapendwa, hatujaachiliwa. We have been equipped to fight a face-to-face battle. Na ndio maana na kuombea siku ya leo ninapoanza kwa jina la Yesu aliye hai, chochote ambacho kinainuka kinyume na maisha yako, you shall face it end on in the mighty name of the Lord. Chochote ambacho kinainuka kinyume na huduma yako, you shall not run away from it. Hautaangalia shetani, hautaangalia wachawi wakiingilia biashara yako dada, hautaangalia uovu ukiingilia familia yako na umekaa pale innocent. Today I come to pray with you that you shall rise up in the spiritual realm and fight your battles hand on, kwa sababu we are not fighting a losing battle. The battle is won. We must upon the victory in Christ Jesus our Lord. I pray for you, my brother. May you receive strength to fight your battles. I pray for you, my sister. May you receive the power to fight your battles in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. And the Bible said, therefore put on the full armor of God so that when the day of evil comes, when the day of evil comes, kuna siku ambayo inaitwa siku ya uovu ambayo maandiko inasema inakujanga. There is a time when evil shows up. There is a day when the evil shows up. Wakati ambao shetani anataka kujionyesha ya kwamba anaweza kukuzuia. Wakati ambao mapepo inataka kujionyesha ya kwamba inaweza kukurudisha mashambani. I pray for you in the name of Jesus. When the day of evil comes, you shall be armed enough to stand. You shall stand. I say you shall stand. I say you shall stand in the mighty name of the Lord. Man, the evil day shall come. You may be able to stand your ground after you have done everything to stand. Stand firm, therefore, with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, with your feet fitted with readiness that it comes from the gospel of peace. In addition to this, take up the shield of faith with which you can extinguish the flaming arrows of the enemy. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people. Pray also for me, that whenever I speak, my words may be given to me, so that I will fearlessly make known the mystery of the gospel, for which I am an ambassador in chains. Pray that I may declare it fearlessly as I should. Oh my God. Maandiko inatuambia wapendwa, ya kwamba tumepewa silaha.
Tumepewa silaha za kusimama katika siku ya uovu. Kumaanisha mpendwa, hakuna chochote kinastahili katika maisha haya kukurejesha reverse. Tumepewa silaha za kuendelea, tumepewa silaha za kusimama. Hazijapewa mchungaji, hazijapewa mtu fulani, apostle fulani. Wewe unayenisikia leo, unayeamini Mungu, umepewa silaha za kusimama. There is no chance of turning back. It is forward ever and backward never. It is forward ever and backward never. The Bible says in Hebrews 6 ya kwamba sisi tunafanana na wale ambao walisimama kwa imani na katika subira wakapokea ahadi zote kutoka kwa Mungu Baba. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba katika siku ya uovu utasimama mpaka upokee ahadi za Mungu. Hizi ahadi tulizopewa ni zetu wapendwa, na kuombea mama, simama mpaka usipokee hii ahadi ulipewa ndugu yangu ya kwamba utafanikiwa. Na kuombea simama mpaka upate kuiona in the mighty name of the Lord. Haturudi nyuma, sisi sio wale wasitao, sisi sio wale warundio nyuma, sisi sio wale wayumbishayo na mawingu aina yoyote na upepo aina yoyote. Sisi ni wa kusimama mpaka tuone ahadi za Mungu. Sisi ni wa kusimama katika imani mpaka tuone uponyaji. Sisi ni wa kusimama katika imani mpaka tuone baraka za Mungu. Na kuombea siku ya leo, vaa silaha uweze kupinga hila zote za shetani, upinge hila zote za kukurudisha nyuma, upinge hila zote ambazo ni za kukusukuma nyuma. Simama kwa imani. Maandiko inatuambia tuvae silaha, tukaambiwa ya kwamba tuvae mshipi wa imani, tuvae mshipi ambao, oh, let us buckle ourselves with the belt of truth, ya kwamba katika maisha yetu pendo, ukivaa hizi silaha hakuna uovu utakushinda, hakuna uovu utakushinda. Ukiwa mtu wa ukweli, hakuna uovu utakushinda. Udanganyifu uwe mbali na wewe, simamia ukweli, hakuna uovu utakushinda. Nena maneno ya ukweli, hakuna uovu utakushinda. Weka udanganyifu mbali na wewe, hakuna uovu utakushinda. Weka uongo mbali na wewe, hakuna uovu utakushinda. Hey, ukiwa mtu wa ukweli, neema ya Bwana itakuwa juu yako na Mungu atakutetea. Lakini wewe mdanganyifu, na kuombea siku ya leo, weka uongo mbali. Mara nyingi unaponena uongo, inabidi uongee hata uongo wa pili na watatu ili uweze kufunika ule wa kwanza. Ukiwa mtu wa ukweli utaweza kusimama. Pendo na kuombea kwa jina la Yesu, simamia ukweli. Ukweli unaweza kuwa mzito, ukweli unaweza kuwa na gharama. Ukusema ukweli kunaweza kuwa na gharama yake, lakini na kuombea mpendwa, simama katika ukweli. Ukikosea sema, mimi katika ukweli nilikosea, katika kutojua kwangu nilifanya yasiyo ya haki, nilikosea. Pendo, ukitaka kwenda mbali na Mungu, ukitaka kusonga pamoja na Mungu, kuwa mtu wa kusema ukweli. Ukitaka kuwa mtu wa kuaminika, kuwa mtu wa kusema ukweli. Leo najua kuna watu wanakimbia, wanasema niombe askofu, niombe nipate kazi, lakini tatizo ni kwamba hauwezi kuwa mtu wa ukweli hata ukiongea, hata saa ile ambapo unaongea watu walizoea, walikuzoea katika uongo kiasi kwamba hata ukisema ukweli bado unaonekana muongo. I pray for you, keep falsehood away from you. The Bible says in the book of Proverbs, wewe unayetaka kuishi maisha marefu, weka uongo mbali na wewe, maana siku za muongo ni chache. Ni maandiko iliyosema.
Ndo nataka kuambia, ukiwa mtu wa uongo, hivi karibuni watu watakuelewa katika hiyo biashara. Ukiifanya kwa uongo, utadanganya wa kwanza, utadanganya wa pili, lakini baadaye ukweli utajulikana. Yesu alisema kilichofanyiwa katika giza siku moja kitatangazwa juu ya paa ya nyumba. Nataka nikuambie mpendwa, ukitaka kuishi maisha marefu, weka uongo mbali na wewe. Ukitaka jamii isimame, weka uongo mbali na wewe. Ukitaka hiyo kazi isimame, weka uongo mbali na wewe. Ukitaka hiyo biashara isimame, ukweli ni silaha kinyume na shetani. Kusema ukweli ni silaha ya kukusaidia kusimama siku ya uovu. Na maandiko ikatuambia namba 2, baada ya kuenenda katika ukweli, basi tuvae utakatifu, tuvae breastplate of righteousness. Tutafute haki wapendwa, tutafute kuwa wenye haki mbele za Mungu. Tunaweza tafuta kuwa washirika, tunaweza tafuta title za kanisa, lakini maandiko inasema silaha tuliyo nayo ni ya kusimama katika haki, ni ya kuwa katika utakatifu, ni ya kusimama. Maana maandiko inasema yeye asiyekuwa na dhambi amefanyika dhambi ili sisi tukapate kuwa na haki. Nisikie mpendwa, haki ndiyo hutusimamisha mbele za Mungu. We are righteous before God by the blood of Jesus Christ. We are righteous before God. And the Bible saying the righteous as bold as a lion. Ukitaka kuona ujasiri pendwa, tembea katika utakatifu, tembea katika haki, tembea bila mambo yaliyojificha, tembea bila maisha double life. Maana kuna watu ambao sio wenye haki kwa sababu wanaishi double life. Maisha unayoyajua, wako na maisha ingine nyuma, boma zimevunjika kwa sababu ya double life. Watu wameishi kwa uchungu kwa sababu ya double life. Huduma zinaangamizwa na watu wanaoishi double life. Yani mtu anaingia kanisani, anapokukuta kanisani anasema hapana, kama hii ndio kanisa ya fulani, mimi sitaki kuingia hapa tena. Oh my Father, my God, na kuombea mpendwa, simamia haki. Be right with God, be right with men, be right with all people. Tafuta kuwa mwenye haki, without which no man shall see God. Tafuta kuwa mwenye haki. Mpendwa, Mungu hupigania wenye haki. Mungu husimama na wenye haki. Mungu alisimama na Noa wakati wengine waliangamia. The Bible says Noah was a righteous man. Ndio sababu wengine wakiangamia, Mungu alisimama na Noa. Ukitaka kuona mkono wa Mungu ukikupigania, ndugu yangu, simama in righteousness. Simamia Mungu, kataa dhambi, kataa yaliyo maovu, kataa yaliyo mabaya, kataa shetani, simamia haki. Be right before God. And the Bible said, baada ya kusimama kwenye haki, pia miguu yako iwekwe utayari wa injili ya amani. Mtu wa amani ni silaha. Amani ni silaha. Amani ni silaha. Ndugu yangu, acha fujo. Dada yangu, acha fujo. Kuna watu ni wazuri kanisani, lakini nyumbani ni watu wenye fujo, ni watu wa fitina, ni watu wachokozi. Ninakuombea kwa jina la Yesu, ukitaka kuona Mungu katika maisha yako, maandiko inasema tafuta amani na watu wote kama inavyowezekana. Tafuta kuwa na amani na watu wote as much as it is possible. Seek peace with all men. Pendwa, tunaweza kuwa tunakujua kanisani kama ndugu mzuri, lakini je, ni nani aliye na ushuhuda wako?
Amani yako Jumatatu hadi leo imekuwa kweli? Ama ni kanisani tunaona ukitembea pole pole tu, ukitembea tunasema huyu ndugu, huyu dada ni mwenye amani, lakini kumbe nyumbani akukaliki, kumbe umewakisha moto nyumbani. Watu wakikusikia wanakutoroka. Baba, watoto wakikusikia wanaingia chini ya vitanda. Mama, umekosesha mzee amani, yaani fujo, vita kila mahali, fujo kila wakati. Mpendwa, nataka nikuambie amani ni silaha. Seek peace. Seek peace. Tafuta kuwa na amani. Saa ingine kutafuta amani kunaonekananga ni udhaifu. Saa ingine kutafuta amani kunaonekananga ni udhaifu, lakini nataka nikuambie mpendwa, tafuta kuwa na amani na watu wote. Saa ingine unapotafuta amani, watu hufikiria ya kwamba wewe ni kushindwa, umeona umeshindwa. Siku moja mtu alinikosea na kanikosea vibaya sana, na mimi nikasikia vibaya, lakini nikaona sitawahi kuwa na amani mpaka ni confront huyu mwanaume, na nikaenda kwake mahali alikuwa anafanyia kazi. Sijui kama huwa ananisikia mpaka leo, lakini nilienda kwake na nikamwambia, my brother, huenda katika cheo, huenda hali yangu ya maisha leo ni kidogo sana. By that time I was so low, nilikuwa katika chini sana kimaisha, na alinitusi kwa sababu ya hali yangu ya maisha na kwa sababu ya mambo ambayo nilikuwa ninapitia. Lakini nikaenda kwake nikamwambia, I'm sorry, mimi ni mhubiri na sihubiri kwa sababu ya kukosea, ni Mungu aliniita. Huenda ninateseka, huenda leo uko na biashara. Alikuwa na biashara hapo mahali anauza vitu zake, alikuwa na biashara yake. Kamwambia, pengine wewe uko mbele yangu kimaisha, lakini kuna Mungu ambaye hukumbuka watu wake. Kwa lolote ambalo nilikutendea, ulinitusi matusi kama haya, mimi nina amani na wewe. Baada ya miaka michache maisha ilibadilika upside down. Mwenye ako nyuma anaweza kuwa mbele. Mpendwa, tafuta amani, tafuta amani na watu. Usijivune kwa watu, usijivunie watu. Wale ambao unadharau leo, mkono wa Mungu unaweza kuwainua. Usijivunie watu, usijipigie kifua watu. Haujui kesho ya mtu itakuwa namna gani. Usiangalie mtu aliye chini ukamdharau, ukamletea shinda, ukamletea fitina. Huenda usijue yule ambaye uko chini leo, haujui Mungu anampeleka wapi. Na kuombea mpendwa msikilizaji wangu, tafuta amani na watu. Seek peace. Haina hasara, utaonekana mjinga, lakini tafuta amani. Mungu hupenda watu ambao utafuta amani. Matthew chapter 5, the Bible says, wale ambao utafuta amani wataishi maisha marefu. Seek peace with all men. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. May you be a peacemaker. Tafuta amani kazini. Dada, usiwe mtu wa fujo. Yani ukiingia kwa ofisi kila mtu anatamani kutoroka. Yani ukiingia kazini, ukiingia katika soko, kila mtu anatamani atoroke. Yani mtu wa fujo, hautawahi kushinda vita. Mpendwa, ukiwa mtu wa vita zitaongezeka. Hautawahi kushinda vita kwa fujo. Kuna vita tumeshinda kwa kukaa kwa amani. Sio vita zote ndugu yangu ni za kukunja ngumi. Sio vita zote dada yangu ambazo ni za kupiga kelele. Kuna vita za kushinda kwa kunyamaza. Oh my God. Kuna vita tunashinda kwa kunyamaza. Tumeona watu wakituinukia tunanyamaza na tunashinda vita. Sio vita zote ambazo ni za kupigana na ngumi. Kuna vita za amani. Kuna vita za kushinda kwa kukaa kwa amani. Mzee, kuna vita nyumbani. Sio vita zote za nyumbani ambazo ni za kupiga kelele na kuinua sauti. Kuna vita ambazo ni za kutafuta amani na tunashinda. Amani ni silaha. Nasema mpendwa, amani ni silaha. Amani ni silaha tuliyopewa, na maandiko inasema on addition to all this, chukueni imani.
I'll be talking more about this in the church. Lakini maandiko inasema chukua ngao ya imani. Chukua ngao ya imani. Imani ni silaha, ni ngao ya kuzuia mishale yote ya shetani. Naomba siku ya leo niwe na watu watembeao kwa imani. Oh my God. Waibrania 11 mstari wa 6 inasema haiwezekani, na ninasema haiwezekani ukampendeza Mungu pasipo imani. Mpendwa, haiwezekani ukashinda vita bila imani. Kuna vita ambayo kushinda ni kusimama kwa imani. Ndio maana Yesu aliombea Peter, akamwambia Petero, nimeona shetani akiomba awapepete kama ngano, lakini Peter, nimekuombea ya kwamba imani yako isiishe. Utakaporejea utaimarisha ndugu zako. Wapendwa, kuna vita ambazo ngao yako ni imani. Kushinda kwako ni kusimama kwa imani. Vita za utasa Ibrahimu alizishinda kwa imani, alisimama kwa imani. In Romans chapter 4 verse 18, maandiko ikasema without wavering in faith, Ibrahimu alisimama even when there was no hope, alisimama kwa imani. Pendwa, niko hapa nikuambia leo, panda imani ndani ya Jehova, kuwa na imani ndani ya Mungu, pigana vita kwa imani, tembea kwa imani. Ninasema kwa imani yote inawezekana. Marko 11 mstari wa 23, maandiko inasema ukiwa na imani itoshanayo na mbegu ya haradali, utazungumzia milima na milima itaondoka. Kuna mtu naombea leo, brother, kuwa na imani. Dada, kuwa na imani, usimuache Mungu, kuwa na imani. Amini ya kwamba itawezekana, amini ya kwamba anaweza. Yule mama alikuwa mgonjwa kwa miaka 12, aliamini nikiguza Yesu leo nitapona. Kuwa na imani, maisha itabadilika. Hey, kuwa na imani, njia itaonekana mahali hakuna njia. Kuwa na imani, kuna Mungu aliye hai, kuna Mungu ateteaye watu wake. Kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani dada yangu. Kuna Mungu atoaye watu kwa majivu na kuwaketisha na wafalme. Kuwa na imani. Hana, kuwa na imani ya kwamba Penina amekudhihaki miaka yote, lakini kuna Mungu awezaye kukuondolea aibu. Kuwa na imani, kuna Mungu mbinguni. Leo nasema dada yangu, kuwa na imani, kuwa na imani. Watoto wako wanaweza kusoma. Kuwa na imani ndani ya Mungu. Maisha inaweza kubadilika. Kuwa na imani ndani ya Mungu. Haujachelewa. Waliambia Ibrahimu amechelewa, but in the fullness of time Mungu alikuja. Kuwa na imani ya kwamba Mungu ako na uwezo, aliyebariki wengine anaweza pia kukubariki. Usiyumbayumbe katika imani. Kaa katika Mungu, kaa ndani ya Kristo, kaa ndani ya Kristo. Usiyumbayumbishwe na mafundisho mapotovu. Wengine umekaa mpaka leo unasema, askofu, mimi siwezi enda kanisani tena. Ni kwa sababu gani? Pendo, umeyumbayumbishwa, umefanya vitu zote, umenunua vitu zote, umefanyiwa vituko zote, kwa sababu uliondoka katika imani. Na kuombea siku ya leo, wacha mambo mengi dada, wacha kuzurura kwingi dada, kuwa na imani ndani ya Mungu. Huyu Mungu ametutoa kwa aibu wakati wa madharau na kutukanwa na watu. Huyu Mungu ametutoa katika maisha ya aibu, ametusimamisha, si kwa sababu ya chochote, ni kuamini. Tumeamini Mungu. Na kuombea leo, mpendwa msikilizaji wangu, kuwa na imani. Have faith in God. Have faith in God. Have faith in God. Have faith in God. Je, unaamini Mungu anaweza?
Je, unaamini Mungu anaweza kuponya? Je, unaamini Mungu anaweza kuinua? Have faith in God. He will not let you down. Have faith in God. Safari inaweza kuwa ndefu, but have faith in God. He is a just God. He is not a liar. He is not a changer of mind. Have faith in God. Yule mtu aliitwa Balaamu alipoitwa kulaani Israeli, aliwaangalia akasema, tazama kusanyiko hili, hawa watu ambao wanazungumziwa wako jangwani, lakini wako na Mungu. Balaamu anawaogopa, anasema ni nani awezaye kulaani waliobarikiwa? Ni nani awezaye kulaani waliobarikiwa? Akasema, ninaomba ya kwamba mwisho wangu ufanyike kama mwisho wa watu na kuombea dada yangu. Have faith in God. Kuna Mungu ambaye aliweka Israeli jangwani, miguu yao haikufura wala mavazi yao haikuisha. Have faith in God. Kuna Mungu ambaye alisababisha Petro atembee juu ya maji. Have faith in God. Mungu anaweza. Naposema anaweza, tuna imani ya kusema anaweza, kama Ayubu alifika mahali akasema, nimekuwa nikisikia Mungu na masikio, lakini sasa nimemuona na macho yangu. Pendo, ukitaka kuona Mungu na macho, have faith in him. Muamini Mungu, usiwe wa mahali kuwili. Simamia Mungu, wacha kukuta umemsimamia. Shadrach, Meshach, Abednego wanaulizwa, je, mukisikia muziki huu mutainamia miungu ya Nebukadneza? Wakamwambia Nebukadneza, sikia kuhusu Mungu wetu, kuhusu Mungu wetu, kuhusu Mungu wetu hatuna jambo la kujadiliana. Pendo, unapofika hizo viwango lazima Mungu ashuke kwa ajili yako. Wakamwambia jambo linalohusu Mungu. Ninaomba leo nione wasichana watakaosema mambo yanayohusu wokovu hatuna haja ya kujadiliana. Unaambiwa hautapata kazi usipo compromise imani. Unasema mambo yanayohusu imani hatuna haja ya kujadiliana. Unaambiwa hii biashara ni utaipoteza kama hautakaa na Mungu. Unasema mambo yanayohusu imani hatuna haja ya kujadiliana. Ninakuombea leo mpendwa, simamia Mungu katika imani. Wakamwambia Nebukadneza, mambo yanayohusu imani ndani ya Mungu wetu hatujadili kamwe. Oh my God, this is a personal commitment tumefanya ya kwamba mnaweza kutuweka Babylon, hata majina yetu mmebadilisha, lakini nataka muelewe Nebukadneza, mambo yanayohusu Mungu hatujadili, hatuulizani maswali. Mukitaka kutuamini mtuamini, msipotuamini tuwekeni kwa hiyo moto. Mukituweka kwa hiyo moto, Mungu atatupigania. Kuna mtu naombea siku ya leo, naona wanakusukuma kwa sababu ya imani ulionayo. Naona maisha wamekufanyia magumu kwa sababu ya imani ulionayo. Naona mateso unayoyapitia kwa sababu ya imani ulionayo. Mimi nimetumwa na Mungu nikuambie, katika hiyo moto Mungu atakuokoa my sister. Katika hiyo moto Mungu atakutembelea, Mungu atakusaidia, Mungu atakuokoa in the mighty name of the Lord. Walitafuta Danieli wakasema, Danieli hatuna mahali ingine ya kumtoa ila ni kwa imani ya Mungu wake. Wanataka Danieli afutwe kazi, wanataka Danieli auawe, wanatafuta Danieli, hawampati kwa masengenyo, hawampati kwa ugomvi, hawampati kwa usherati, hawampati kwa fujo, hawampati kwa wizi. Wametafuta Danieli, wamemkosa. Dada, wamekutafuta hawakupati. Wamekutafuta kwa wizi wa kampuni, hawakupati. Wamekutafuta kwa kufake documents, hawakupati. Wamekutafuta uchelewe kazi, hawakupati. Walitafuta Wakamkosa, wakasema Danieli mahali tunaweza kumtoa, tutamtafuta kupitia imani ya Mungu wake. Oh, mashaka yaba. Wakasema huku ndio tutatoa Danieli. Wamekutafuta kila mahali. Sasa ile accusation wanataka kuleta ni kwamba wewe unabeba Biblia. Waende kwa mkuu wamwambie huyu dada huwa anabeba Biblia kazini. Wengine wanataka kukutafuta waseme unaendanga ushirika. Wengine wanataka kukutafuta waseme ati unawaombea ukifika kazini. Nataka nikuambie mpendwa, wakikusukuma kwa sababu ya Mungu, Mungu anakufungulia njia ingine. Nasema katika uchungu wa moyo wangu, maana naona watu waliosukumwa kwa sababu ya kuamini Mungu. Naona watu waliofinyiliwa, watu wanaotafutiwa makosa kwa sababu ya kumwamini Mungu. Mimi nataka nikuambie dada yangu, wakikusukuma, Mungu atafungua njia ingine. Mungu atakutengenezea njia. Mungu atafungua mlango. Utakuwa unawaangalia unasema, nashukuru ya kwamba mlinitafutia makosa, kumbe nilipata njia ya kuingia mahali pengine pazuri. Oh, glory to God. Mungu wangu, naombea watu ambao nasikia ndani ya roho yangu wanapitia mambo mazito kwa sababu ya imani yao. Wanapitia mambo mazito nyumbani kwa sababu ya imani yao. Wanapitia mambo mazito kazini kwa sababu ya imani yao. Wameitwa majina ya kanisa, wameitwa wake wa wachungaji. Oh my Father, my God, naona dada na Elia, maana kila unapofika nyumbani unaitwa, unaambiwa wewe ndiye second wife wa mchungaji, yani umefanyika kuwa wife ya mchungaji, umetukanwa matusi yote, yani ulijenga kanisa, ulijenga nyumba ingine inaitwa kanisa. Dada, umejitahidi kufanya vyote, umejitahidi kuwa mzuri nyumbani, umejitahidi vyovyote ungelifanya, umejitahidi kuwa mzuri, lakini bado unafuatishwa matusi kwa sababu ya kuamini Mungu. Mimi niko hapa nikuambie my brother, my sister, huyu Mungu tunayemtumikia, na inua Biblia hii kusema huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Mungu wa Biblia hakutetee, huyu Mungu wa Biblia hakutetee. Nilitukanwa, niliitwa majina. Oh my Father, my God, Mungu akanitetea. Na kuombea leo ndugu yangu, simama. Dada yangu, simama. Da, my brother, my sister, simama. Huyu Mungu tunayemtumikia macho yake sio kipofu hati asiweze kuona. Huyu Mungu tunayemtumikia mkono wake sio mfupi usiweze kutuokoa. Huyu Mungu tunayemtumikia hakuna uwezo wa kutuinua, hakuna uwezo wa kututetea. Pendwa, hizi vita nasikia nikuambie, hizo vita sio zako tena. Nasema mara ya pili, hizo vita sio zako tena. Nasema mara ya tatu, hizo vita sio zako tena. Imani yako inakutetea, mbingu inasimama. Wanachukua mawe waanze kupiga Stefano, Yesu anasimama. Makayaba, kuna mtu naombea siku ya leo, simama katika imani, simama katika imani. Mungu anakutetea dada yangu, Mungu anakutetea ndugu yangu. Wamekudharau kwa sababu ya imani ulionayo, wamekuita majina kwa sababu ya imani ulionayo, wamekutukana kwa sababu ya imani ulionayo, yaani wamekudharau kwa sababu ya imani ulionayo. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, naombea wasikilizaji wangu siku ya leo, wamedharauliwa, wameitwa majina, wameitwa panya za kanisa, wameitwa paka za kanisa, wameitwa wives wa wachungaji, wameitwa majina, wameambiwa watapeanwa kwa mapastors, wameitwa Jina Mungu inuaye watu kawainue, Mungu uteteaye watu kawatetee, Mungu uliyenitetea kawatetee, Mungu uliyenitetea katika mikono ya madharau na matusi katetee wasikilizaji wangu leo, in the mighty name of Jesus Christ. Mungu unayetetea watu wako kawatetee leo, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Oh my Father, my God. Oh my God. Mungu akutetee. Vengeance belongs to God. Maandiko inatuambia take not vengeance. Vengeance belongs to God. Kuna Mungu tulipishia kisasi. Kuna Mungu tulipishia kisasi. Na vile ambavyo Mungu tulipishia kisasi ni kutuandalia meza mbele ya watesi wetu. Na kuombea ndugu yangu, shikilia imani. Dada yangu, shikilia imani mpaka Mungu andae meza mbele yao. Waone Mungu akitengeneza njia mahali hakukuwa na njia. Waone Mungu akikuinua katikati yao. Waone Mungu akikubariki katikati yao. Kuna Mungu hutengeneza njia. Kuna Mungu hutengeneza njia. Na kuombea siku ya leo, shikilia imani yako. Na maandiko inasema chukua the helmet of salvation. Pendwa, usikubali wokovu wako ukachukuliwe. Usikubali kumwacha Mungu. Usikubali kumwacha Mungu. Take on your salvation. Tembea ukisema mimi nimeokoka. Wanaweza kukuuliza umeokoka nini? Lakini tembea ukisema mimi nimeokoka. Shuhudia dada yangu, shuhudia ndugu yangu. Imani tulionayo, wokovu tulionao ni silaha. Ya kwamba Yesu alisema watakaoaibika kunishuhudia kwa watu, na mimi nitaaibika kuwashuhudia mbele za malaika. Pendwa, kaa katika wokovu. Maandiko inasema ni katika kuamini na moyo wako na kukiri na kinywa chako unapokea wokovu. Na kuombea siku ya leo, pendwa, shikilia wokovu wako, usiondolewe katika wokovu, usidanganyike, usitoke katika wokovu wako. Wasikuulize umeokoka nini, waambie kwa damu ya Yesu, mimi nilikuwa nimepotea, lakini sasa niko huru, nimewekwa huru, nimeokoka na furaha, nimeokoka na furaha. Na maandiko pale mwisho inasema na muzidi sana katika maombi. Oh, naenda kuendelea na jambo hili kanisani juu ya maombi. Mimi maisha yangu napenda maombi, napenda kukaa katika maombi, napenda kutafuta uso wa Mungu, napenda maombi, napenda kuamka usiku na kuomba, napenda kufunga na kutafuta uso wa Mungu. Maandiko inasema baada ya yote, pray in the spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. Pray in the spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. Pendwa, maombi ni silaha. Tafunza juu ya maombi leo kanisani. Maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Kama kuna kitu shetani amefanya leo ni kuondoa Wakristo katika mahali pa maombi. Ni kuondoa Wakristo katika mahali pa maombi. That is why we are so many weak brethren. We are so many weak sisters and brothers. We are so many people wangekuwa wanatumikia Mungu, but they are not serving God kwa sababu walikosa maombi. At the place of prayer is the place of strength. It is the place of power. It is the place of exchange. It is the place of divine connection. It is the place of divine encounters. I pray for somebody today. May the spirit of prayer be rekindled in you, my sister. Ulikuwa unaomba, leo hauombi. Ulikuwa unafunga, leo haufungi. Ulikuwa unaenda kesha, leo kesha kwako ni mzigo. Ndio maana shetani anakuvamia. Shetani amekuweza, shetani amekuweka chini kwa sababu Ondoa silaha ya maombi na kuombea mpendwa msikilizaji wangu. Leo chukua silaha ya maombi. Leo chukua silaha ya maombi. Leo chukua silaha ya maombi. We have gone in the wrong direction. Ati kwamba kanisani kuna kikundi fulani kiitwacho intercessors. There is nothing like intercessors. Everybody is an intercessor. Everybody is an intercessor. I tell people in church, there is nothing, there is no group that is called intercessors here. Hakuna kikundi kwetu kinaitwa intercessors. Who are intercessors? Everybody should be an intercessor. Ni nani huyu ambaye utatumianga maombi yako? You should be an intercessor. You are supposed to be made up to be an intercessor. Every believer is an intercessor. Oh my God, naona time zangu zinaisha pale. Lakini Paulo akasema ya kwamba akimalizia, and pray also for me as you pray for yourself. Kasema pray also for me that whenever I speak, niombeeni katika huduma yangu. Paulo hakuomba pesa. Paulo hakuomba chochote. Alisema na mimi pia munapoomba muniombee. Oh my God. Pendwa, pia mimi namalizia kitabu cha Waefeso nikisema ninachohitaji kutoka kwako msikilizaji wangu wa Ujuzi Radio ni maombi yako. Ni maombi yako. Namalizia kitabu hiki, maana Paulo alimalizia kwa kutuma salamu. Katuma salamu kwa watu kadhaa. Kasema ninatumana kwenu, ninatuma salamu kwenu. Our dear brother and faithful servant in the Lord will tell you everything so that you may know that what I am doing. I am sending to you for this very purpose, that you may know how we are and that he may encourage you. Akamalizia mstari wa 23 akisema, peace to the brothers and the sisters, and love with faith from God the Father and the Lord Jesus Christ. Grace to you who love our Lord Jesus Christ with undying love. I also say to you, my brother, my sister, you have walked with me through this journey of the book of Ephesians. I say unto you, grace to you all. Wewe ambao umekaa na kusikiza neno la Mungu katika sura ya kwanza hadi sura ya 6 mstari kwa mstari wa kitabu cha Waefeso, I also say to you, baraka zote ambazo zimeandamana na maandiko tuliyosoma katika kitabu cha Waefeso tangia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi sura ya 6 mstari wa 24. Naomba ya kwamba baraka zote ambazo zimeandamana na kitabu cha Waefeso zikufuata wewe mpendwa. Uishi maisha ya ushindi kama Mkristo, uishi kuona baraka za Mungu ukisema mimi nimemjua Kristo na sina hasara wala sina aibu. Uishi kuona the benefits of salvation. Uishi kuona ukitumikia Mungu, uishi kuona ukiimarika katika imani yako, uishi kuona ukiishi vyema na watu wote, uishi kuona Mungu akibariki kazi ya mikono yako. Naomba mambo yote tuliyoyasoma katika kitabu hiki cha Waefeso, hizi baraka zikufuate mpendwa. Imarika katika imani yako, hautayumbayumbishwa na kila aina ya upepo ijayo katika mji na miji na taifa. Hautayumbishwa na kila aina ya mafundisho mapotovu kama tulivyosoma katika kitabu hiki cha Waefeso. Hautayumbishwa na wadanganyifu wahubirio kwa sababu ya tumbo zao, wahubirio kwa sababu ya kushiba kwao, na kuombea kama tulivyosoma katika kitabu hiki cha Waefeso ya kwamba mafundisho yao haitakuondoa katika imani yako, ya kwamba mafundisho yao mapotofu haitakuondoa katika imani yako. Wafunzao ili kujipendekeza kwa watu, wafunzao ili kwamba wapate mali na kupora watu, hawatukuyumbisha kutoka kwa imani yako. Na kuombea mpendwa msikilizaji wangu siku ya leo, uimarike katika imani ndani ya Kristo, uimarike katika imani ya kutumikia Mungu, uimarike katika imani ndani ya Kristo Yesu, ya kwamba hautayumbishwa na mafundisho mapotovu, bali utamsimamia Kristo, utatembea na Kristo, utaishi ndani ya Kristo, utatumikia Mungu maisha yako yote, in the mighty name of Jesus. Neema yake Mungu iwe pamoja nanyi nyote Kama Paulo alivyoombea kanisa la Waefeso, mimi nami niko hapa kama Paulo wa siku ya leo kuombea kanisa la Ujuzi Radio, ya kwamba neema ya Mungu iwe pamoja nanyi nyote msikilizao katika imani yenu, msikilizao katika Ujuzi Radio, katika imani zenu mukaimarike, katika mali unatumikia Mungu ukaimarike, katika huduma Mungu aliyokuitia ukatiwe nguvu na ukazidi kumtumikia Mungu. Paulo akasema, niombeeni ya kwamba nisije nikatiwa uoga. Na kuombea siku ya leo mpendwa, usitiwe uoga katika huduma, usitiwe uoga katika kutumikia Mungu, usitiwe uoga katika safari yako na Kristo. Usirudi nyuma, simamia Mungu in the name of the Lord. Kwa imani Mungu akuponye, kwa imani Mungu akuinue, kwa imani Mungu akufungulie njia, kwa imani milango yako ifunguke leo in the name of Jesus Christ. Baraka zake Mungu ziwafuate nyinyi nyote kwa utukufu na sifa wa jina lake Yesu. I pray may God bless you, God keep you, God prosper you. Tukutane siku ijayo ya Jumanne saa 8 tukianza mafundisho mapya. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwa Mungu yote yanawezekana.